Tazama An-Nisaa TV.
Kisha tumwangalie Khadija tu bintu Khuwailid. Khadija ndiyo mke wa mtumi wa kwanza. Mtume alimuoa yeye na hakumuolea mpaka Khadija akafa. Na mtume alikuwa akimpenda sana Khadija, na Khadija alikuwa akimpenda mtume, wakipendana mahaba ya dhati. Fikiria mpaka Khadija amekufa na mtume bado wampenda na mtume bado wamtaja, mpaka Sayyidatuna Aisha akasikia wivu, akasema sijasikia wivu katika wake wote wa mtume kama alivyosikia wivu wa Sayyidatuna Khadija. Tena hata mimi sikumuona amekufa, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu namuona mtume namna gani alivyokimtaja na akimpenda. Sayyidatuna Aisha sema, na katika ajabu hadithi zinaeleza fadhila za Khadija nyingi zimepokelewa na Sayyidatuna Aisha. Sayyidatuna Aisha sema mara nyingine mtume anachukua mbuzi anachinja, kisha alafu anakatakata, alafu anawapelekea marafiki zake Khadija. Angalia, awapelekea marafiki zake Khadija. Mara nyingine alikuja mwanamke si Muislamu, Myahudi, mtume akamwinukia, akamtandikia msare, akakaa, akazungumza naye vizuri, mtume akampa. Sayyidatuna Aisha akamwambia, nani huyu mwanamke hata si Muislamu, mzee mchafu? Akasema huyu ni katika marafiki zake Khadija. Huyu alikuwa akija nyumbani kwa Khadija. Yani haya ndio mahaba, yeye ndio akajitolea, yeye ndio akanisimamia maisha ya mtume, yeye ndio akanamlisha mtume na watoto wake, na mtume akabarikiwa kwake, akapata watoto sita. Mtume akapata watoto sita, wanne wanawake na wawili wanaume. Huyu ndio Khadija ambaye katika fakhri yake ndio wa kwanza aloswali na ndio wa kwanza aloamini. Na mtume kufa kwake alihuzunika sana, na alikufa akiwa na miaka 65, na aliolewa akiwa na miaka 40 na mtume akiwa na miaka 25. Ndio Khadija kwa fupi.
Unatazama An-Nisaa TV.